Mtu mwenyewe kwinyemi anuna kaza ole bana bapachi baibi bamuibi batola to bene migunga icho tela babalome anuna na obe ndo mta ubula uyiba alala abe migunga. Takunywa pombe haijakataziwa, hata kitabu kinaruhusu mtu kunywa pombe. Timotheo wa kwanza 5:23 inasema kwa sababu ya tumbo inakukupata. Haijakwambia uende kujichanganya. Unapoona mama wa watu unaanza kumtukana mabangi yako, unapoona baba wa watu hajakuchokoza kijana mwenzako.
E bana, mambo vipi? Ni JPS TV Online kwa pamoja tukupashe. Mtangazaji wako ni Tommy Official, bila kusahau nyuma ya kamera niko na Maki na Kevin Soweto mkono wa kuume. E bana, leo ni first time tumemuona mshikaji huyu hapa, ni mtu maarufu sana hapa nyumbani kwetu. Tuanze naye directly kwenye maswali, atajitambulisha na kila kitu. E bana, mambo vipi?
Salama mdogo wangu,
Oje, kwa majina unaitwa nani?
asante sana, nimeshukuru sana. Kwa jina mimi naitwa Paulo Laurent. Jina hilo sio jina la kujipachika wala sio jina la kujiwekaweka hivi. Mimi hilo ni jina halisi ambalo nilipewa na wazazi wangu. Kwa jina lingine la fani naitwa Dingo Laurent, najulikana sana kambi mzima. Hivi namshukuru Mungu sana aliponipa uhai wa siku ya leo. Asante sana.
Okay, ulizaliwa wapi labda tujue?
Mimi nilizaliwa pale DRC wakati ule ilikuwa ikiitwa Zaire. Nilizaliwa pale Kalemie, kijiji cha Taba.
Okay, ikawa vipi mpaka kuja hapa Nyarugusu?
Kilichonifikisha hapa Nyarugusu ni vita vilivyopiganwa kule kwetu vya Songa Mbele, na mpaka leo vita vinaendelea kule kwetu. Ndio maana leo niko hapa Nyarugusu, lakini mimi nilikuwa kambi ya Rugufu.
Kambi ya Nyarugusu.
97 tulikuwa kambi ya Rugufu, tukahamishiwa hapa kwenye kambi ya Nyarugusu 2009 tukaja kwenye kambi ya Nyarugusu.
Okay, leo ni mara ya kwanza umeonekana kwenye kamera za JPS hapa. Nataka nijue kitu kimoja kwa ulivyosema mwanzo majina yako, ukasema Dingo ndio jina lako la fani hapa nyumbani.
Asante sana.
Idea ilikuwa vipi mpaka kupata hilo jina?
Jina hilo la Dingo ni wakati wa utengo wazazi wangu wakati walipoachana, basi mama akaniambia ya kwamba huyu mtoto ndio atanionyesha njia ya mimi ya kwenda nyumbani kwetu. Yaani mimi mama yeye naye ana familia yake. Wakati alipoona pale alipokuwa anaolewa na baba yangu mzazi, jina hili la Dingo likaja hivi, lakini sio Dingo. Mimi alisema Mkibembe ono njingo lela ngiri ya kwetu. Yaani ni kama vile nitamuonyesha mama njia ya kwenda nyumbani, ya kurudi kwao. Ndio kulikuja hiyo jina ya Dingo.
Okay, nje na hiyo hapo Okay, basi tumekusikia na mimi kila mtu amekufuata pale.
Asante sana.
Twende kwa hii point hapa ya mahusiano, vipi sasa hivi uko na nani?
Mwisho kuingia kwenye mawasiliano,
Mahusiano, sio mawasiliano, okay?
mimi sitamani kwanza kuishi hapa kambini, lakini sema tu cha kwamba ningiliomba watu UNHCR waweze kututoa sisi wakimbizi hapa twende sehemu nyingine, kwa sababu kambi imetuchosha sana. Sijui kama hilo liko sawa kwako.
Kambi pazuri, mbona tunapokea bure, kila kitu bure.
Sawa, tunapaswa tushukuru hilo kwa sababu mwanadamu anatakiwa kula, lakini mimi kwangu, mimi kwenye roho yangu na akili zangu sitamani kuishi maisha kama ya namna hiyo.
Okay, sema umeenda mbali, mimi nimekuuliza kuhusu mahusiano, umeenda mpaka mambo ya kambi, nashindwa kuelewa. Mahusiano yako yani nataka nijue.
Mahusiano yangu ni kutaka kusema ya kwamba jinsi unavyotaka ujue,
Okay?
yani wa vijana wetu ambao sasa nataka niseme yale mahusiano unayoyataka wewe.
Okay.
Wa vijana wetu sasa hivi wanakunywa bangi sana na kujichanganya sana kwenye kambi hii.
Yaani kusema kwamba huwezi ukatoka na vijana kama kukaa nao kwenye mahusiano au vipi? Hatujaelewa sisi.
Mimi siwezi ikaa na wa vijana kwenye mahusiano kwa sababu wa vijana wengi wanajiweka akili isiyokuwa sawa, kunywa pombe kama hii ambayo niko naonyesha hapa.
Okay, naona ni gini pendo hiyo.
Ginipendwa hii si pombe hii za kizungu.
Okay, tutaka tujue labda kwa mahusiano sasa hivi unasemaje?
Mahusiano yangu jinsi ninavyosema, wakati tulipokuwa huku miaka ya nyuma, wakina dada wengi walikuwa watu ambao walikuwa watu wa hekima sana. Walikuwa wakitongozwa na walikuwa watu, kwa sababu mimi nilivyoona na macho ya utoto utoto, niliona mabinti wakati ule, kijana akimchumbia kule kwao kulikuwa heshima ya kusonga ugali, mfano wanaenda kupeleka kule kwa mwanaume.
Lakini kwa siku ya leo hawa dada zetu gisi wanavyojiweka, mimi siwezi tamani niowe kwa sababu inanipa hata kinyaa.
Okay.
Mimi inanipa hata kinyaa kwa sababu wadada zetu gisi wanavyovaa, yani hawatutendee haki sisi wazazi. Mimi niko kama vile mzazi,
Okay, kwa hapo hapo umesema kama mzazi, okay, nirudi nyuma kidogo, alafu nilikuwa sijakuuliza vipi na mtoto.
mimi sijawa na mtoto, nisiseme mambo ya uongo kwenye mtandao, sijawahi kuzaa.
Changamoto ilikuwa ni nini labda tujue?
Changamoto zilikuwa kwa sababu hao wadada, kwa sababu hali ya kujichanganya. Wa kwanza leo walianza, tuanze kusema ule mwaka tulipokimbia, nilianza kuona wadada wakawa na hizo hali za kujichanganya sana. Na ndio maana nilishindwa hata kuoa wakati ule.
Mimi ni kwamba yani kwa sasa hivi tukatoka na mtoto mmoja.
Sijawa hata na mtoto kabisa.
Okay, tugusie kwa hapo hapo uliposema kuhusiana na mivalio, mambo kadhaa kadhaa ya wanawake hapa kambini. Hapo hapo tukazie.
Asante.
Tuelekeze shida ni nini kwa leo na miaka iliyopita kabla kwa wanawake.
Shida ambao wako wanataka kufanya fanya hilo, mimi niko nashindwa hata kulielewa kama ni kujichanganya na mabangi, kwa sababu sio wa vijana wa kiume ndio wanakunywa bangi, hata wa vijana wa kike nao wanakunywa mapombe, kunyolewa vya ovyo ovyo, kuweka nywele kama vile maalbino. Yaani mimi kuna shida kuelewa sana hawa madada zetu kama wanatafuta nini. Wengine sijui kama ni kuzaurisha wazazi wetu, sijui ile hali. Lakini sina haki ya kusema eti mtoto wa kike ni malaya na wakati mimi sina ushahidi wa namna hii. Hali wanaovaa haitupendezi ndani ya kambi kwa wale ambao wanaona mtazamo wao.
Okay, basi tuvuke moja kwa moja mpaka US kwa maana sasa hivi hapa kambini tumepata neema ya kupelekwa Marekani, lakini matukio mabaya yanakuwa yanatokea baada ya wakimbizi kutoka hapa kufika kule. Tukio la kwanza lilikuwa la bro aliweza kurudishwa Kongo kwa tukio la sijui la nafikiri ilikuwa ni ubakaji alifanya. Kwa hiyo swala kidogo tugusie kwa hapo, tuelekeze.
Asante sana, nimeshukuru wa vijana wetu nao ambao wako kule Marekani wanaenda kuingia mila ambayo sio za kwetu sisi Wabembe. Sisi Wabembe, niseme kwanza, sisi Wabembe tu tuko na mila zetu ambazo Mungu mwenyewe amezitiki mila zetu, lakini mila zetu wa vijana wengi sana wamesahau mila zetu, wamefanya kufika Marekani ndio wanaingia sijui kunywa madawa ya kulevya, kufanya vitu ambavyo haviwezekani. Wengine kama walirudishiwa kule Marekani, ni hiyo hali ya kukosa kuzingatia mila yetu. Sisi Wabembe tunatakiwa tuwe na mila yetu, wengine kule Marekani mpaka wakati huo ambao niko naongelea. Na kama wengine walirudishiwa huko Kongo, sijui nchi zingine, ni hizo hali za bangi bangi tu. Lakini nataka niase wa vijana wetu wa Kikongomani waache bangi na waache kuingia kwenye mila za wazungu. Sisi tuko na mila zetu ambazo zinatuheshimu sisi Wabembe.
Okay, basi tutarudi hapo hapo kwenye mila kama ulivyosema. Nataka nijue sasa kwa mpaka vijana wabadilike, shida ni nini? Wazazi au kuna mambo mengine yanachanganya? Nje kwanza na pombe, tuseme wazazi, maadili, kwa maana mtoto wako hauwezi kukubali mtoto wako awe mlevi wakati mzazi unamtazama. Tuambie kwa wazazi, upande wa wazazi tuambie.
Kwa upande wa wazazi sawa, kuna wazazi wengi sana ambao wamezaliwa vizuri sana. Wazazi wetu wameisha wapa wa vijana kuanzia wa kike na wa kiume. Bwana, mtu akwake anaishi hivi, mtu anaishi hivi, mtu akwake anaishi mpaka kuona hivi. Ujue mimi baba yako niliona mambo mengi sana, lakini sasa wa vijana hawataki kusikika kwa sababu ya kunywa hii nani masaporo na magine. Wanakunywa gine sana, na hizo gine ndio maana zinatuma wa vijana wetu kukosa hata heshima, wanaendesha hata pikipiki kwa sababu hizo bangi na kunywa masaporo sana. Hata mzazi ataweza kumwambia, bwana, mimi nimesikia hapa ya kwamba unaendesha pikipiki, anamwambia mzazi hii ni vya kwako. Yaani wazazi wengi wameshashindwa kuwapa wa vijana wetu mashauri.
Okay. Na ni vipi kwanza kuhusiana na swala, kwa sababu Marekani toka watu wameanza kwenda ajali zimeanza kuwa nyingi sana kwa upande wa sisi huku Wakongomani. Ya. Nitaka nijue labda kwa wewe unavyoona kwa mtazamo wako, kwa sababu wengi wanasema kwamba sijui kuna uchawi, mambo kadhaa kadhaa. Kwa hiyo nataka tujue labda kwa uchawi au ni wenyewe kujichanganya peke yao.
Asante sana. Niweze kusema Wabembe walisema uchawi wa ukoo wake unavuka mto. Lakini niko naona kuna Wabembe wengi ambao waliendea kule Marekani kwenda kuangamiza Wabembe wengine, na hiyo sio hali ya kweli. Wa vijana wetu kama wako wanaenda kufa kule. Kitu kingine, acha niseme ukweli kabisa, wa vijana wetu wanarogwa, wanaenda kutumbukia kwenye mambo ya kurogwa, wengine wanakunywa hiyo bangi sana, madawa ya kulevya, alafu hivi vitu vyote vinaingiliana.
Okay.
Kwa sababu mchawi ana mjomba, lakini nataka kusema kwamba gisi niko vyenye niko nasikia kwenye masikio yangu, nasikia uchawi umeshashamiri sana kule Marekani. Canada sisikii hivyo, Australia, Sudan sisikii, lakini Marekani uchawi unashamiri sana, na kuna wengine ambao wanaenda makusudi kwa sababu ya kutaka kuua wa vijana sana, na majali kuwa hivyo mengi sana kule Marekani. Na hiyo haipendezi sana sisi Wabembe kufanyiana vitu ya namna hii. Tuko tunaendea kule kama ni vile ni mambo ya wivu wivu tu. Nasema kwa upande wetu sisi Wabembe, hatujasema watu wengine. Tunasema sisi Wabembe.
Okay, basi na hapo hapo tusikie kidogo kwa ushauri wako, kama dakika moja au sekunde tu kadhaa, kwa ushauri wako kidogo kuhusiana na hilo swala, kuhusiana na uchawi na mambo mengine, kupiga madrugs sana kama hivyo, nataka tusikie.
Sawa, mimi mashauri yangu ambayo nitaweza taka kusema, wa vijana wawezi kujua ulimwengu huu au dunia hiyo ambayo tuko kwa wakati huu iko naenda vibaya sana. Na kama dunia hii iko naenda vibaya sana, tujiheshimu sisi wenyewe. Wakati unapojiheshimu mtu mwingine atakuishi. Kwa hiyo mimi nitaweza sema tu wa vijana wetu watulie. Kama mtakunywa pombe haijakataziwa. Hata kitabu kinaruhusu mtu kunywa pombe. Timotheo wa kwanza 5:23 inasema kwa sababu ya tumbo inakukupata. Haijakwambia uende kujichanganya. Unapoona mama wa watu unaanza kumtukana mabangi yako, unapoona baba wa watu hajakuchokoza, kijana mwenzako unaanza kumtukana tu kwa sababu hiyo hali. Pombe Mungu hajakataa kabisa. Ukisoma hata Mithali 31 kuanzia 6 fungu la 6 mpaka 7 inasema umpe kileo yule ambayo kabisa anaopoteza nani maisha yake, umpe kwa sababu hawezi kupoteza kabisa maisha yake. Lakini wa vijana wengi wanapoona Biblia inasumulia ya kwamba mtu akunywe pombe, ndio walikaa sasa wanakunywa pombe. Mashauri yangu kwenye hawa dada, naomba kama ni wadada kabisa ambao wako na masikio huko kwenye kichwa.
Okay, kwa hapo hapo subiri kwanza kidogo, kwa hapo hapo tukio kubwa sasa hivi ambalo lina trend kwenye mitandao ya kijamii ni jambo ambalo watu wamelaani sana kwa hapa nyumbani kwetu, tukio ambalo la Recho kuna clip fulani iliweza kuvuja, sijui ni yeye kaipost alikuwa ni nani, lakini watu wamelaani sana kwamba amecheza nusu uchi. Vipi ulipitia wewe kuiona au vipi?
Mimi nitaweza sema ya kwamba nilipitia kuiona, lakini sikumjua kama ni huyu dada Recho. Huyu dada nitaweza sema ya kwamba hiyo ndio hali mbaya ambayo tuko nayo. Nitaweza sema ya kwamba dada huyo kama ataniona kwenye mtandao aache mambo ya namna hii. Sisi, mimi nimesema hivi, sisi tuko Wabembe. Nimotaki tena nibono dada Recho. Ale ane na bitwe tibibyo. Na shiwa imona lakini shabele na manyala ke China. Ina bu oko yani bechu Abembe twabunyu abechu bose. Watu ngetu tobo teta Babembe tabakiwa ba jeshi bia Babembe bakiwa baloki sababu ya chino hali na wekiole nsembo. Na hata shelo dada Recho tu. Enge tu misi ayose ni o Marekani. Hele ina chino tabia chi ina bu oko mitandao ni chimbele chibo o Marekani. Omuntu abe alobe nchumba ono a uchimbe chena bo franka bo o Marekani ngeni bu oko tibishibya ngini. Unanga anaye ekabisa bentuli Marekani. Natakitani utasho dada Recho na bange beto bana boss bambachi. Beikane tumila ebembe bale ena bobo shenchi. Ole bingi bitu tole mwatate na nibo baloki nabo oma osi o lakini baloki wange ba mangola iye amichiko ya bibu bito emu eta. Okyole nsembo olosana. Ni isola sola mano wa pombe mano beto na bachi mule Eno ali eno iswa mapombe madawa ya kulevya iyo toma mule moyo ina bimu bitu bya safa mbele ya meso abantu. Ina kama nomo usuku munamona ni inanzela nchwe ni kiba nkyo olwa Lumumba. Shabe kwa nunzela eti ni mango nile mwe mango mtu aonga mutosongola na yake to mumuni. Shabe kwa nunzela nchwe ni we mango tini le muni ni kiba nkyo olwa Lumumba. Lili osanjole manga tu. Baza tinikyo beko vipaso vya manga. Kwa hiyo nataki tena mashauri manume olo chane achi chi kana na otunshi wa bembe tole ana chicho hali chi ina bo okubwa nyama. Tilishia ngene jichanganye mange mambo lakini hapana jichanganya ina bo oko ombele ya meso abantu ona ina wa Marekani banduko chobale ano akambi bo omona balo Australia bale onge na Kongo osibo omona tu mwana fulani unato etela bino kabisa.
Ni omana bonyonyo mara moja atole Marekani wapaswi monyo bonyonyo. Iba Marekani timona nibo bomona ni wo wajeshi mia sana. Bitu byole mo eta hata bichwale makambe twapaswi omona bonyonyo. Eske Marekani batu tabamu wao. Wae tunakachana nibo batu bashikala nkambe tushika ki batu bale nkambe. Marekani batu bamu wao. Bino tango bakimbizi boya wabatumanga sana zaidi ya batumanga. Na ine jingo ni aki na bangabe aki tu. Etu ni mota kitende iba Marekani apanu imana nibo oshimone ni wine ni ono shamuto abantu kuchana. Wala shabanda china la mtu. Ni mota kitende ni obecho abembe tunetumila eto ebwana Mungu. Na Mungu atuunda sana becho abembe. Lakini bitu bitole mwingela ni oto batu kwa manga sababu yosa yosingela nchetumila. Wa eyo tumujichanganya njaba ombaka na ene jingo na bange tumujichanganya eske lele kambi to changanya bechu amelele kambicho batu bajifunzi bili bito nato omboka ila bandoko chetu wale Kongo bamenye nibo batu bachulo kambi wacho batu bachoboa apa nibo batu bacho kambi ni bibi swaswa chichi chengine.
Okay, basi sawa jamani, nafikiri kila mmoja amekufuata ulivyosema, na nitarudi mwanzo kwa swali la kwanza nilivyokuuliza kuhusiana na mahusiano.
Asante sana.
Okay, nataka nijue labda tutegemee nini kwako lini kupata mtoto au kuoa.
Asante sana. Mimi nitaoa, lakini naomba wadada zangu ambao niko naongea kwa wote sasa, kwa wakongomani wote kuanzia Mafulero, sijui Wazoba, makabila yote, naomba watoto wetu wa kike, nasema tu kwa upande wa wakongomani, sijakuzia wengine hapa. Nasema niko na wapa wa ndugu zangu wa Kongomani mashauri, na ninapitia katika hawa dada ambao wanaojirusha uchi kwenye mitandao, na ndio maana waolewe. Mimi sipendaki mtu mwenye kujichanganya. Shikyo taka mtu ajichanganya bali maisha. Mbenye wetu anaona ati shikyo taka mwana wa macho ajichanga ibe amabele bwase hata nyosoke bo wi omona ubatu ibona ete etabuloke mwana ukimbona mwana machisha bona kama isawa. Omonje tamabele bwase bile dada na ubo ntobo konjwa. Na ya toma ine shina wa yikonda mani maisha. Shikyo bisa ine. Shikyo taki bisa bope. Na hata si mtu nambingira mani maamuzi. Kwa hiyo tunyimo takitenda ele ni wewe to bana machi mwingele mali heshima kwanza heshima yenyewe otango oba heshima bya bizazi vyenyewe bya byalo obota. Lakini bana ba machi ahe makere atwete mu bwa mbese na obesekela nyeki mwana tu tubumo tango ntocha kama na shughuli bene yatoma ine shikondake lakini nujifunzi konda mwana wa machi wangine. Ekyo tabia yenu wetu wana wa machi ito bato makonda ba Tanzania ikonda balonde ito mumo oseso omwashe mwa wanga wanga mamakere makasulu sababu enyo akili ebumbafu usajituliza machumba. Naona hata ose Marekani mujitulize wetu wana wa machi mujitulize. Alo mumana wa machi ala Nigeria Regina Monique alo kalo a abwalu ina mission decide lakini nono suko akonja Marekani eske barabara nkonda balo menyani walo kalo iba abwa ndele picha nos bino atulia Marekani alo kono na pesa chagele sana Nigeria mwana wa machi umuchi wa Regina.
Okay.
Kwa hiyo nataka tena nyobeto na ba machi mujitulize na mube na adabu na tuheshimiane. Mtu mwenyewe kwinyemi anuna kaza ole bana ba machi baibi bamuibi batola to bene migunga icho tela baba lome anuna na obe ndo mta ubolo yuiba alala abe no migunga wa wana misi ano we baibi omunyo ujichanganya bantu abo mbukele shito tole ene chicho hali betu ana maji tuache hizo hali za kwenda kuiba sombe migunga. Wewe bwana yako hajakupa pesa, wewe unaenda kuiba mavisamvu ya watu migunga, watakukuta kule wenyeji watakuua. Tujiheshimie sana wa ndugu zangu wa Kongomani. Shauri hili katika kwa siku ya leo hii tarehe 11 mwezi wa 6 mlizingatie sana. Asante sana na Mungu aweze kutubariki kwa machache haya.
Okay, bwana, tulikuwa na Dingo, mtangazaji wako alikuwa ni Tommy Official. Leo ni 11 mwezi wa 6 2025. Siku bora sana kwa wanafamilia wa JPS TV Online, kwa pamoja tukupasha walioko Afrika na nje na mipaka ya Afrika. Bwana, kama ni mara yako ya kwanza kututazama, bwana usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, pia kutufollow kwenye kurasa zote kama Instagram, TikTok, Facebook pamoja na Twitter. Boom, here we go.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.